Ainuliwe Mungu wangu juu, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu. Asanteni sana kupata neema hii ya kuongea juu ya tamasha kubwa la kumshukuru Mungu. Mimi kama Edson Mwasabwite, kulingana na mkurugenzi alivyoongea kwamba ni tamasha la kumshukuru Mungu, basi na mimi nitakwenda kuimba wimbo unaosema ni kwa neema tu na rehema hapa tulipo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na nipo hapa kuthibitisha uwepo wangu. Naamini kabisa kwamba Mungu atanitumia kwa viwango ambavyo haujawahi kuviona. Usipange kukosa, itakuwa ni siku ya baraka sana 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 sana. Hakika tutamuona Mungu. Nikukaribishe sana, usipange kukosa siku hiyo. Mimi ni miongoni tu mwa waimbaji wengi ambao hawapo leo mahali hapa, ambao wako tayari kwa ajili ya kumshusha Mungu, maana Mungu hukaa katika sifa. Na ili tuendelee kuwa na amani, maana yake tunamhitaji Mungu katika taifa letu la Tanzania. Mungu awabariki sana.
Naitwa Emmanuel Mabisa, ni msaidizi na kwenye maandalizi ya tamasha kubwa kabisa ambalo limekuwa halijafanyika kwa muda mrefu ndani ya miaka 6, lakini kama ilivyo ada ya Msama Promotion huwa tunaandaa matamasha makubwa ambayo huwa yanaacha alama katika nchi yetu ya Tanzania. Na tumekuwa hatujafanya kwa muda mrefu sana, lakini Mungu ameamua sasa mwaka huu tuweze kufanya tamasha zuri na kubwa la kumshukuru Mungu. Kama alivyosema mkurugenzi, tumepita kwenye mambo mengi sana katika taifa letu, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu. Na Msama Promotion imejiandaa vizuri sana, nadhani kuliko wakati mwingine wowote. Imeshatayarisha waimbaji wakubwa kutoka mataifa mengine, wameshasimamisha ratiba zao zote. Ratiba zao zote zinaelekea Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Watanzania wote wajue tu kwamba wataletewa wasanii au waimbaji wakubwa ambao hawajawahi kuwaona Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Watakuja waimbaji wakubwa sana ambao wanapendwa. Kwa hiyo kwenye swala la kuwataja wale waimbaji, atawataja baadaye mkurugenzi kwamba tutakuwa na waimbaji gani kutoka nchi mbalimbali duniani.
Tamasha hili asilimia 90 litakuwa ni live. Maswala yale ya kuimbia imbia CD yale tena sisi tumeshaachana nayo. Maana wanakuja wenzetu waimbaji kutoka nje ya nchi wanaimba international. Kwa hiyo wale kama sisi wale wanaimba live na sisi pia tutaimba live. Kuna mabadiliko makubwa sana kwenye tamasha letu. Njooni muone mabadiliko makubwa na mambo makubwa ambayo yatafanyika kwenye tamasha letu. Kuanzia wiki ijayo tutaanza kutaja waimbaji wote ambao wataanza kushiriki katika tamasha la kumshukuru Mungu. Maandalizi yanaendelea. Maandalizi yanaendelea kwa ajili ya tamasha kubwa ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam. Kama ambavyo nimezungumza kwenye vyombo vya habari kwamba tamasha hili tunalifanya hapa Dar es Salaam. Tutaanzia hapa Dar es Salaam, na nataka niwaambie kwamba tuna marekebisho madogo sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwenye tamasha hili. Kwa hiyo tumeamua kurekebisha. Marekebisho ambayo tumerekebisha kwenye tamasha hili ni kama ifuatavyo. Ilikuwa tufanye tarehe 3 mwezi wa 10, lakini tumefanya marekebisho kwamba tamasha letu litafanyika tarehe 31 mwezi wa 10. Kwa sababu gani tumepeleka tarehe 31 mwezi wa 10? Kwa sababu kwanza tuwe na muda mzuri wa kuandaa, kwa sababu kwa kipindi cha mwezi mmoja uliobakia huwezi kuandaa kitu kizuri. Kwa hiyo tukaona kwamba tusogeze mbele tufanye tarehe 31 mwezi wa 10. Na tamasha tutalifanyia pale pale kwenye uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Na ni kwamba kuna waimbaji wengi ambao watashiriki kwenye tamasha hilo. Wako baadhi ya waimbaji ambao wamezungumza na vyombo vya habari wiki iliyopita, na tutaendelea kuzungumza na waimbaji mbalimbali tukiwa tunatoa taarifa mwelekeo wa maandalizi ya tamasha hili, tamasha la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake wajiandae na tamasha zuri kubwa, tamasha la kimataifa, tamasha la kumshukuru Mungu ambalo litafanyika katika uwanja wa Uhuru. Na pia tuna muda mrefu kama ambavyo nimesema, tuna muda mrefu takriban miaka 6 hatukufanya matamasha. Sasa tumerudi tena, na tumerudi kwa kishindo. Ili muamini tumerudi kwa kishindo, njoni tarehe 31 Ikimpendeza Mungu, ili muweze kuona jinsi tulivyoandaa. Kuna mambo mengi sana yatafanyika. Watakuwepo waimbaji wengi kutoka mataifa mbalimbali, mataifa majirani na mataifa mbalimbali. Na kama ambavyo nimesema, tamasha hili sio kwamba litafanyikia Dar es Salaam tu. Tutaelekea na mikoani. Tutaelekea mikoa, tutaenda Mwanza, tutaenda Mbeya, tutaenda Arusha, maeneo mbalimbali tutaenda huko. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao walilikosa kwa muda mrefu tamasha hili wanalipata.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.